Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Nafurahi sana kuwaona na nafurahi kusimama mahali hapa. Nawatakia nyinyi wote Noeli njema. Yesu azidi kuwa ndani ya mioyoni mwenu, na nawatakia tena mwaka mpya wa 2023. Tumeshaingia, siku zinakimbia sana. Siku zinakimbia, na hapa duniani kuna kalenda nyingi, na kuko wenye hawajafika hata mwaka 2023, lakini kuko wengine sijui kama wameshapita. Lakini ndani ya kiroho, soma kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 uone. Kutoka sura ya 12 mstari wa 12, Mungu ameongea na Musa. Alipoongea na Musa, Mungu akamwambia, nenda mwambie Aroni, mwambie kwamba mimi, usahau zile kalenda zenu, huyu mwezi ndo mumeanza mwaka. Amen. Mwezi huyu ndani ya kiroho sisi tumemaliza mwaka na tumeanza mwaka. Tumemaliza 2023, tumeanza 2023. Hii ilikuwa inamaanisha kwamba kuna mahali wametoka na kuna mahali wanaenda. Akawaambia, hapa mwaka unaisha, kwenu nenda waambie kanisa kwamba mwaka unaanza. Mwezi huyu nyinyi mwanze kusema huu ni mwezi wa kwanza. Amen. Na sisi kwetu na kwa wale wanaamini, tuamini kwamba tumemaliza mwaka. Je, unaamini? Amen. Kwa wale wanaamini, tuamini kwamba kuna sehemu tulikuwa na kuna sehemu nyingine tunaingia kwenye mambo ya kiroho. Mungu anaenda kubadilisha maisha yetu. Kwa wale wanakumbuka mahubiri nimehubiri mwanzo wa mwaka huyu, kama kuna mtu anayakumbukamo au kama kuna mtu anakumbuka neno lolote, aseme chenye anakumbuka na tumpigie makofi. Mahubiri nimehubiri ya kuanza mwaka. Kama kuna mtu anakumbuka neno hata ndogo, aseme tumpigie makofi. Bahati nzuri haiko na kwa YouTube, hayakuwekwa kwenye YouTube. Tunataka kakitu kadogo kenye kamebakia kichani mwako au moyoni mwako.
kwa mahubiri ya kuanza mwaka. Bahati nzuri hayakuwekwa kwenye YouTube ili watu wajikumbushe. Tungefusika kidogo, lakini kile wewe umeenda nacho mwezi wa kwanza, wa pili, mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, ukaenda nacho mpaka huu mwezi wa 12, kenye umepokea pale ile siku na ungaliki nacho mwa ule mwaka, ile miezi yote, ndo kitu ningetaka tusikie. Mwenye anakumbuka kadogo tu mpigie makofi. Lakini na wewe kama ulikuwa hapa kumbuka. Mwenye hakukuwa hapa juu hakuwekwa kwa YouTube, hakuna kwenye amesikilia. Lakini kama mwingine amemwambia sawa, lakini mwenye alikuwa hapa amesikia, nilikuwa nasimama yeye. Tutembee na Kristo. Ya, inawezekana. Kuna mwingine anakumbuka? Basi tumpigie hata hayo basi. Mwaka kumwanzo wa mwaka mahubiri nimefundisha neno la kuzingatia, nilizani kila mtu atatia. Nimewaambia kwamba huyu mwaka ni mwaka tutajaribiwa kiroho. Nimewaambia tuombe sana. Mwaka huyu kila mtu atajaribiwa. Na kwa sababu ilikuwa ni mwanzo wa mwaka, nikajua ni kitu tutakuwa tunakumbuka au tunakumbushana mwaka mzima, miezi 12, kwa sababu ilikuwa ni ujumbe tumepewa kwamba mwaka huyu tutajaribiwa. Kasema muombe sana. Wangapi hawakusikia mahubiri? Hawakusikia hii neno? Amede, haukuisikia? Unakumbuka? Kama kuna mwenye alikuwa hapa amesahau, lakini najua hivi kuweka YouTube ili watu wakumbushane, wakumbuke wenye hawakukua ili waweze nao kuyapata. Lakini nimewaambia huyu mwaka utakuwa mwaka wa kujaribiwa. Na mwaka huyu kila mtu awe makini, tutajaribiwa kiroho. Na nikahamisha mtu hapa kanisani ili asaidie na kutuombea. Sema tuombee haya maombi. Nana nakumbuka mwenye amesimama kaomba. Asante. Mpigie makofi amen. Nikamwambia Claudine, nikamwambia da Claudine, simama uombe, utuombee, kwa sababu huyu mwaka jinsi nilivyo naona kuwa mwaka wa majaribu. Mwaka huyu tutajaribiwa sana. Na kila mtu ajiombee. Nikasema na kila mtu ajiombee. Tapimwa ya maneno haya, tutapimwa, kila mtu atapimwa kumunzani. Lakini Mungu asifiwe, tukapigana, japokuwa tumepigwa na tumepigana na tumefikisha huyu mwaka wa 12, na huyu mwaka unaisha, tunaenda kwenye mwaka wa 2023. Amen. Mungu akamwambia Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 12, eti huyu mwezi uende uambie huu mwezi utakuwa mwanzo wa kuanza mwaka. Amen. Sasa huyu mwaka utakuwa mwaka wa kujenga. Na siambie mwenye Kristia aende kujenga au Miriam aende kujenga, lakini huyu mwaka utakuwa kwa lugha nyingine mwaka wa kulima. Na najua kuna watu hapa hawajui kushika nani? Unajua kulima we? Lakini nawaambia huyu mwaka kwa kifupi utakuwa mwaka wa kupanda. Mwaka wa kupanda ni mwaka wa kutumikisha Karama yako. Mwenye anaimba azidi kuimba sana, mwenye anahubiri azidi kuhubiri sana. Wewe unajua karama uko nayo, nenda utumikishe karama yako huyo mwaka wa 2023. Na kondisio usitake kuvuna mwa huyu mwaka wa 2023. Huyu mwaka utakuwa mwaka wa kulima. Acha mwaka wa 2024 uwe mwaka wa kuenjoy matunda ya kilimo tutakuwa ya kazi utakuwa umefanya mwaka huyu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kichwa cha neno la leo kinasema Mungu anatosha. Amen. Nilikuwa nataka niseme eti Mungu ni kila kitu, lakini nikaona haitoshe vizuri, ina maswali kila kitu, lakini nikasema kwa ufupi Mungu anatosha. Point. Mtu akikwambia Mungu anatosha, yani hakuna, yani anatosha kwa kila jambo, kwenye ipo anatosha. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema kwamba mbegu haiwezi kuwa na matunda kama haijatiwa chini ya udongo. Inatiwa chini ya udongo, inaota, ndo itakomaa na iweze kuwa na matunda. Lakini mkulima hawezi kulima, hawezi kuchukua mbegu mbaya au iliyooza eti anailima. Wakati anataka kulima, anatafuta zile mbegu nzuri, wengine wanasema za projet, mbegu nzuri zenye zinaletaga matunda mengi. Anatafuta zile mbegu za kisasa ili aweze kuvuna sana, ikiwezekana kwa muda mfupi. Ndio vipo siku hizi watu wanatafuta zile mbegu nzuri. Sasa Biblia inaposema kwamba Mkristo anapojaribiwa anatiwa kwenye udongo ili aweze kuwa na matunda mazuri, na mkulima ambaye ni Mungu hawezi kukuchagua wewe akutie chini ya udongo kama hajakupenda, hajakuamini, hajakupendelea. Amen. Unapotiwa chini ya udongo, maana yake Mungu amesha kujivunia, Mungu amesha kupenda. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu utakutanisha Mungu amekutana na shetani. Mungu akamuuliza shetani, Shetani unatoka wapi? Na shetani akamjibia akamwambia, natoka kuzunguka zunguka huko duniani. Amen. Unapofanya analizi, Mungu anakutana na shetani. Shetani anamwambia anatoka duniani. Mungu naye alikuwa anaenda wapi? Mungu anakutana na shetani. Mungu anamuuliza shetani, Shetani wewe unatoka wapi? Na shetani akamwambia anatoka kuzunguka zunguka huko duniani. Maana yake Mungu naye alikuwa anaenda wapi? Maana yake Mungu alikuwa anaenda duniani. Amen. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu anapopita hapa duniani shetani, na Biblia inasema kazi ya shetani ni kuiba na kubomoa, ni muasi, ni kuharibu, ni kutuletea magonjwa. Lakini anapopita hapa duniani, Mungu naye anapita hapa. Amen. Anapopita shetani hapa duniani kutuletea magonjwa, Mungu naye anapita hapa kutuponya. Anapopita hapa duniani kuchonganisha baba na mama, Mungu naye anapita hapa kuwaunganisha. Anapopita hapa duniani kuchonganisha watoto na wazazi, Mungu naye anarudia anawaunganisha tena. Anapopita hapa duniani ili aharibu biashara zako, Mungu naye anapita hapa nyuma na anafanya Biashara inaenda vizuri. Akipita hapa duniani ila bomoe kanisa, Mungu naye anapita nyuma yake anajenga kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Isingekuwa hivyo ingekuwa shida. Basi shetani naye akaanza kumuuliza Mungu, amemwambia umemuona ndugu yangu mpenzi wangu Ayubu? Shetani naye akasema usijivunie ule, ni kwa sababu umeshampatia kila kitu. Basi akamuomba na Mungu akampatia na kumwamini, akasema ule ni wangu, ni mbegu yangu ninayoipenda na naiamini. Nenda ujaribu kila kitu, lakini roho yake usiguse. Amen. Mungu anapokuacha uende chini ya udongo, anakuwa amejua kwamba hii ni mbegu yangu, ni nzuri na itaweza. Na Biblia inasema hamuwezi mkajaribiwa kiasi kikubwa kuzidi imani yenu. Eti na Mungu akiona kwamba mumeshindwa, munazidiwa, eti analeta na njia ya kuwaepusha yale majaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi tumepitia mengi mwaka huyu, na mjipigie makofi kwa sababu mumeweza kusimama miezi 12, sio mchezo. Unajua miezi 12 mtu anapitia changamoto na changamoto, ni siku nyingi sana, zaidi ya trua saswasani na kitu. Lakini Mungu ni kila kitu, Mungu anatosha, ndo kichwa cha neno la leo. Usikate tamaa na usimwache Mungu kwa sababu ni kila kitu. Unaposoma kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 9, utakutana kuna kijana alikuwa anaitwa Mefibosheti. Huu kijana Mefibosheti alikuwa mtoto mjukuu wa mfalme Sauli, na baba yake alikuwa anaitwa Yonathani. Mfalme Sauli, kikawaida hata siku hizi kama baba yako ni mfalme, akikufa mtoto anakuwa mfalme. Mefibosheti naye alikuwa mwa wale watu wanatarajia siku moja wakawa wafalme. Mtoto Mefibosheti, baba yake Sauli na babu ambaye ni baba wa baba yake Sauli na baba yake Yonathani, sasa wote wakafa siku moja. Walipokufa siku moja ndani ya vita, walikuwa wanapambana na Daudi, basi wakamkimbiza. Wanasema kwamba alikuwa na miaka 5 Mefibosheti, alikuwa mtoto mdogo. Ile ya kumvusha mto, Mefibosheti mtoto wa miaka 5 akavunjika miguu, akavunjika miguu na akawa kilema. Na ule ufalme wa baba yake wa Sauli, jinsi ungefuatilia na Yonathani, haukuweza kuendelea vile vile kwa sababu ufalme umebadilika, kukakuja ufalme wa Daudi. Daudi akawa mfalme. Alipokuja basi Mefibosheti akawa hana ndoto au tumaini ya kuwa mfalme, kwa sababu kama inatokea hivyo basi mtoto wa Daudi ndo anaweza kumremplace, sio Mefibosheti. Mefibosheti, watoto wote wa mfamilia ya Sauli wakauawa, wakakufa. Walipokufa, mfalme Daudi ikafika wakati wanasema ni nyuma ya miaka 20, mfalme Daudi ndo ameuliza akasema, lakini mbona tumewaua sana? Inawezekana kukawa kuna mtoto au ndugu wa mfamilia ya Sauli.
Wakasema hatujui, lakini kuna mtu anaitwa Siba, huyu ndo alikuwa anatumika ndani ya ule ufalme, anaweza kawa anajua bandugu yake na Sauli. Ndo wakamwendea ule Siba, wakamuuliza Siba, wewe ulikuwa unajuana na watu wa hawa hii familia ya ufalme hapa, ulikuwa unatumika humu ndani. Je, kuna ndugu wowote unaweza kuwa unajua mfamilia ya wakina Sauli? Siba akasema mimi mwenye najua anaweza kuwa angaliki naishi ni mtoto huyu mmoja, na huyu ni mtoto wa Yonathani, na huyu ameshakuwa kilema, ni wa kukaa tu. Maana tumaini yake yote ya kuwa mfalme imeshaenda, hana ile tumaini. Na juu familia yake imeisha, ana hofu kwamba mkimtafuta na yeye mnataka kumuua. Basi wakamwambia Mfalme Daudi anasema anamtaka. Wakamuuliza sasa anaishi wapi? Wakamwambia huyu anaishi sehemu inaitwa Rodebari. Kule Rodebari, mkienda kule Rodebari, mkifika kule muulize mtu anaitwa Mariki, anaishi kwake, ndo amemwadoptera tuseme, kwa vile mtaelewa, amemwadopte ule mtu anaitwa Mariki. Wakaenda mpaka Rodebari, wakamkuta mtoto hana miguu anakaa. Wakamwambia Daudi anakutafuta. Roho ikapiga, huyu ameua baba, ameua babu, ameua wandugu yetu, basi na mimi nakufa. Roho ikapiga, sema basi nilikuwa nimejificha huku kwa miliki, huku Redobari nako amepajuaje? Mwambia koga, jisafishe, mfalme anakutaka. Wakampeleka. Walipompeleka eti akaanguka kifudifudi mbele ya mfalme Daudi. Akamwambia Daudi, niko hapa, nifanye chochote unachotaka. Maana mroho alikuwa anasema umeshaua wakwetu wote, mimi mwenyewe niko kilema juu yako, nilikuwa nakukimbia, nifanye venye unapenda. Mfalme Daudi akamwambia Mefibosheti, usiogope, sitakuua. Na kutafuta nikutendee kitendo, nikuonyeshe upendo wa ajabu. Kwa watu wanaoongea lugha ya huko kwenye wameandika mwanzoni Biblia, hiki kilugha wanakiita Kihebrania, wanasema kwamba ni ule upendo ambao unaweza ukapenda mtu kabisa wa dhati kwa Kiswahili. Yaani unampenda, hakuna entere, hakuna chochote uko unatafuta kwake. Akamwambia nataka nikutendee wema kwa sababu ya baba yako Yonathani. Akamwambia simama. Kuanzia saa hii leo meza yangu mimi mfalme Daudi kwenye nalia chakula, na wewe hapo ndo utalia chakula. Amen. Akamwambia na mashamba ya baba yako ya mfalme babu yako Sauli, kwa sababu wakati Daudi amekuwa mfalme akavikamata vitu vyote vya mfalme mwenye alikuwa pale. Sema na kitu chote, sio mashamba tu, na kitu chote nilikuwa nimepora cha baba yako, cha babu yako, vyote ni vyako kuanzia leo. Na akaambia ule Siba, ule mfanyakazi kwa Sauli, akamwambia sasa wewe na leo ndo utakuwa unafuatilia mashamba ambayo namkabidhi yalikuwa ya babu yake, ili apate vitu. Ndo utakuwa unalimisha, unaleta mavuno, apate kitu cha kumfurahisha ndani ya maisha yake. Basi maisha ya Mefibosheti yakaanza upya. Amen. Wanasema hakuna mbali Mungu hawezi kutosha mtu. Hakuna.
Na wengine wanasema ni bora Mungu amalizie kwako kuliko aanzie kwako. Huyu mtoto alikuwa amezaliwa kwenye ufalme wa Sauli, alikuwa na tumaini ya kila kitu, lakini maisha akabadilika ghafla na akakata tamaa. Kuanzia iko na miaka 5, wanasema kwamba alipoeneza miaka 20 ndipo ahadi ya Mungu ikafika tena, akarudia kwenye ufalme. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake nini? Usikate tamaa. Umepitia mengi, lakini Biblia inasema kwamba kama kuna kitu Mungu anaheshimu ni neno lake. Neno lake Mungu etanalilinda miaka maelfu. Kama mesha kuahidi kitu, kama mesha sema wewe utakuwa mtu fulani, kenye Mungu amesema juu ya maisha yako kitafika. Haijalishi umepitia nini, haijalishi umeshakata tamaa, haijalishi kwa kweli hivi hauone kesho yako, lakini kama ungaliki na Mungu, Mungu anatosha. Mungu ni kila kitu. Inawezekana unaona vitu vyote vimeshapotea, haubakiane na kitu. Vitu vyote ulikuwa unaona kwamba vinaweza kukusaidia, vyote vimeshaisha. Mefibosheti alikuwa anaona hawezi kuwa mfalme tena, hawezi kuwa na raha ya watoto wa wafalme tena. Kwanza anajificha Lodebari, anaona hapa hata mjini hawezi kuingia, anaweza kakamatwa na yeye akauawa kwa sababu iko kwenye familia ya Sauli. Lakini Mungu anatosha. Unaweza kuwa umekosa kila kitu, lakini kama ungaliki na Mungu, Mungu anatosha kwako. Amen. Amen. Unaposoma Biblia unamuona kijana mwenye nguvu anaitwa Samsoni. Amezaliwa na nguvu na akawa na siri ya kutonyoa nywele, hakunyoa nywele, akawa na nguvu kosto. Tule tu vitu naona wa polisi wanafungaga watu, eti wanamfunga yeye ni kama vile anafanya hivi tu tunakatika. Kwa na nguvu sana Samsoni. Ukisema unafunga huku nyuma anafanya hivi tu. Kwa na nguvu za ajabu dunia nzima. Nafikiri mpaka leo hakuna mwenye ameshakuwa na nguvu kama zake. Basi najua story mnaijua, lakini ikafika wakati wakamnyoa nywele zake. Biblia inasema walipomnyoa nywele zake wakamnogoa na macho. Siri kubwa, aliponyolewa nywele yake amekuwa mdhaifu, kwa sababu pale ndo kulikuwa siri ya nguvu zake, akawa hawezi chochote. Na bahati mbaya akanyolewa, wakamnogoa na macho, manake hawezi kuona, kuna vidonda, hakuna antibiotiki yoyote wanampatia, hakuna Alvedone. Wanataka kwanza wamtese. Alichobakiana amebakiana Mungu tu. Mungu ye peke tu. Wanamzunguka hapa wanasema, we ulikuwa unafanya nini? Kila mtu anapiga, kila mtu anapiga, kila mtu anachapa kofi jinsi anapenda, na watoto. Ameshakuwa kama sijui, heshima yake yote imeshaisha. Akabakiana na Mungu na akaomba Mungu, akasema, Mungu, sina nywele, sina nguvu, sina heshima yoyote, nimeshaisha, sina macho, sione hata mwenye iko mbele yangu, lakini nabakiana na wewe tu. Sema Mungu, nipe chance ya mwisho, nipe chance ya mwisho, nipe dernier chance tu, kwa sababu ni wewe nabakiana tu, sina kitu kingine cha kujivunia, nimeshaisha, nakubali, napandisha mikono. Samson, Biblia inasema na zile nywele zikaota tena, akawa na nguvu tena. Mungu akampa heshima ya dakika ya mwisho. Biblia inasema akawaua, haone, hana macho, lakini wanakwambia ameua watu. Siseme muende kuua watu, hapana, Niko nawaonyesha kubakiana na Mungu kwamba ni inatosha. Amen. Kuko watu ukiongea A wao wanaelewa B, ukiongea B wanaelewa C, lakini nakuonyesha ukibakiana na Mungu, kama ungaliki na Mungu, na kutia moyo, usikate tamaa. Kama unaona umeshafika mbali, hakuna msaada wowote, sijui umeshajaribu na kuongea na watu wakusaidie, lakini hakuna msaada. Watu wenye ulikuwa unategemea hawakuone, unaongea hawakuelewe, hawakusikilize. Sijui hali unayoyapitia, sijui umepitia nini mwa huyu mwaka miezi 12, lakini shika sana Mungu. Na kama umempoteza na Mungu, mtafute. Ndo kitu naweza kusema, yeye angalika anapatikana. Shika Mungu sana, usikate tamaa. Hakuna mbali upo Mungu hawezi kukutoa. Hakuna mbali umefika Mungu hawezi kukutoa. Hakuna kitu umepoteza Mungu hawezi kukurudishia. Mungu anaweza kukurudishia nguvu, heshima. Chochote umepoteza, chochote unakosa, ufanye kama Samson. Mwambie Mungu, hata kama nimekukosea na kurudilia, nimekuwa mtoto mpotevu, lakini narudia mara nyingine kwako na kuomba nipokee, unipe chance nyingine. Kama ni kazi, nipe kazi, nipe chance nyingine Mungu. Kama ni amani ndani ya nyumba yangu, nipe amani Mungu, nipe chance nyingine. Kama ni masomo, nipe hekima, akili nisome. Mungu nakurudilia. Pesa Mungu hazishikiki, nakurudilia, nipe pesa mara nyingine, nipe bahati tena. Ongea na Mungu. Hakuna mtu mwingine anakusikiliza, lakini Mungu anakusikiliza. Inawezekana hakuna ndugu anakusikiliza, lakini Mungu anakusikiliza. Yesu, wewe ni kila kitu kwangu. Ewe Bwana, wewe ni kila kitu kwangu. Ewe Bwana Yesu, wewe ni kila kitu kwangu. Ewe Bwana, wewe ni kila kitu kwangu. Ewe Bwana. Mungu ni mwenye upendo, ule upendo wanasema wa dhati. Na Mungu anasubiri tu uongee. Mungu ni baba yako, anasubiri tu umulilie. Mwambie Mungu, nimepitia maisha magumu ndani ya huu mwaka, nimepitia changamoto nyingi. Kwa inawezekana wamesha kuambia kwamba haiwezekani, lakini mwambie papa, wameniambia haiwezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana. Wanasema wataalamu wenye akili nyingi wametengeneza ile bato inaitwa Titanic, lakini mtu mwenye hana akili, Titanic ikazama kwenye maji. Lakini tule tubato mnatuona tule twa Kongo, Afrika, wapi wanafanya hivi, hatuzame. Amen. Kuna mambo ya ajabu Mungu anaweza kutenda, ijapokuwa watu wana akili, wana uzoefu, ni wasomi, ni wadokteri, wamesha kuambia kwamba huwezi kupona, lakini Mungu anaweza kushangaza watu. Hauwezi mpaka leo wazungu kweli wana akili, wametengeneza Titanic na akili nyingi na pesa nyingi, lakini hawawezi kuamini kwa nini kale kabato kale hakazame kwa maji. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu anaweza kufanya vitu pale wewe unaona kwamba unakufa ukapata maisha. Okay, ninapokuongelea sijui kwamba naweza kukuelewesha vizuri au ongee. Naomba Roho wa Mungu akueleweshe vizuri. Mungu anaweza kukupata kwenye hali ambayo sijui unadaiwa, Mungu akalipa deni kwa ghafla kwenye hali wewe hauwezi kuamini.
Unaweza ukawa umeshaambiwa kwamba huwezi kupata kazi, lakini Mungu anaweza akakupatia kazi. Mungu akakufungulia njia ukapata ile kazi. Na naomba Mungu asikueleweshe tu. Mungu wa mbinguni uviwatendee watu wako ili waweze kuvielewa zaidi, kwa sababu mimi ninapokuongelea na kuongelea vitu nimeshajionea na macho. Sasa nakuongelea, lakini naomba Mungu akutendee mazuri, akutoe kwenye hali inayokusumbua, inayokutesa, imeshakukatisha tamaa, ili uyashuhudie haya ninayokuambia na macho yako. Amen. Mungu akutendee, Mungu akubariki, Mungu akuinue. Kuna watu wamekosa mtoto, wameambiwa kwamba hawawezi kuzaa, bibi na bwana wanaweza kumaliza miaka na miaka, lakini kwa muda kidogo wanaweza kushtuka wana mimba, anaanza kuzila chakula sijui nini. Waganga wamesema hawezi kuzaa, anaenda kuvipimo pale pale kwa mganga, wanamwambia una mimba. Ah, nina mimba tena, mmeniambia siwezi kuzaa. Wewe unaona vinaeleweka? Mpaka unaweza kujifikia huyu mtu akusoma. Mtu amesoma lakini ni mtu. Kuna kwenye akili ya mtu inaishia, halafu akili ya Mungu ambayo inazidi, haina upana wenye tunaweza kuelewesha hapa, ya inatenda kazi. Amen. Unaposoma Biblia unauona mzee Sara. Biblia inasema kwamba alikuwa na miaka 80, 80. Mume wake Ibrahimu alikuwa na miaka 100. Sa wanamwambia saa ikifika huyu mwaka, huyu mwezi takuwa na mimba. Sara akacheka. Naangalia mtu nasema huyu mtu kachanganyikiwa na akaleta usazi wake hapa kwangu. Nimeshakuwa kumenopause 80 ans. Tazaa. Lakini Biblia inauliza je, na wakamuuliza Sara, je, kwa nini unafanya? Kwa nini hauamini moyoni mwako? Je, hakuna neno, je, kuna neno Mungu asiloliweza? Kukupa mtoto tu, mtoto, kukupatia pesa, pesa tu, kukupatia kazi, kazi utumike wewe mwenyewe, utoe jasho wewe mwenyewe, kukupatia nini? Kupatia bwana, kupatia mwanamke, hiyo tu kwa Mungu, kukupatia nyumba, kukupatia gari. Kitu gani Mungu asiyokiweza? Kitu gani? Mahali gani Mungu hawezi kukutoa? Mahali gani unataka kufika Mungu hawezi kukufikisha? Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, oh, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante Baba, nasema asante, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, oh, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili, na hapo namaliza. Wafalme wa Pili sura ya pili. Wafalme wa Pili sura ya pili, tajisomea kuanzia mstari wa 19 mpaka 22. Watu wamepewa mji, wakapewa Sherefte kwa mfano, lakini maji yakawa tatizo, na hii tatizo ikawa gumzo kubwa, kwa sababu Huwezi ukaishi bila maji, huwezi ukaishi bila kunywa maji, kupika na maji, kuoga maji. Ikawa shida, naye kunywa yale maji anakufa. Mungu atusaidie. Na wanaokunywa yale maji wakizaa watoto, wanazaa watoto wako wako tu kwa sababu ya yale maji. Wakasema huyu moji, unaiona hii sherefte hapa, maji yanatushikia pakubwa, hatuwezi tukaishi hapa bila maji. Na Mungu asifiwe, tuna maji mengi. Basi wakamulilia mtumishi wa Mungu, akaambia leta chumvi, akatia mwakile chumvi. Tusomee mstari wa 21 tu, 21 tu. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa pili. Wafalme wa Pili sura ya pili, tusomee mstari wa 21 tu.
21 inasema hivi, Wafalme wa Pili sura ya 2 21, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponyesha maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Amen. Bwana akasema saa hii haya maji nimeshayaponya, hakutakuwa shida yote, hakuna kufa kwa sababu nakunywa haya maji, hakuna kuzaa mapoza. Watu wakaenjoy maji, wakaanza kunywa maji, hakuna shida, koga maji yale yale, kufua na yale maji. Lakini yale maji yalikuwa yamekuwa shida mpaka watu wanataka kukimbia muda. Lakini kwa ufupi, bakiana na Mungu, na kama umebakiana na Mungu usikate tamaa na umulilie Mungu akubariki. Uko mwema, uko mwema Baba, uko mwema, uko mwema, uko mwema Baba, uko mwema. Fadhili zako Baba, Baba zanitosha. Fadhili zako Baba, Baba zanitosha. Uko mwema, uko mwema Baba, uko mwema, uko mwema, uko mwema Baba, uko mwema. Fadhili zako Baba, Baba zanitosha. Fadhili zako Baba, Baba zanitosha.
Huko wanaulizana unaitwa nani? Mungu wenu anatisha, jina lake nani? Huko wanaulizana unaitwa nani? Mungu wenu anatisha, jina lake nani? Aliyempiga Farao jina lake nani? Wafalume wanaulizana unaitwa nani? Anaitwa nani? Jina lake nani? Anaitwa nani? Jina lake nani? Huyo Mungu. Jehova ndilo jina lake. Jehova Mungu wa Wayahudi. Jehova muumba mbingu na nchi. Ai, unatisha. Jehova hauzoeleki kamwe. Ai, unatisha. Jehova hauzoeleki kamwe.
Nauona mlima unatikisika, mlima ngurumo na radi zinapika mlimani, unatikiswa mlima, Kundi kubwa linakimbia. Musa ameweka mikono kichwani,
Anatetemeka Musa.
Wana wa Israeli walisema, tumechoka kuongea na wewe Musa,
tunataka twende mlimani tukamsikie Mungu sisi wenyewe.
Musa kaenda kumwambia Mungu. Mungu akasema wache waje tu, ila wawe safi, wafue nguo zao. Ona sasa wanakimbia, wanaogopa Israeli. Wanamwambia Musa, sema naye mwenyewe, tutasikia kutoka kwako.
Wametetemeka.
Jehova hauzoeleki kamwe.
Ulimwambia Sauli, nenda vitani, lakini usichukue kitu. Akaenda akashinda, akabeba vitu vyao.
Mungu ulikasirika, ukararua ufalme wa Sauli.
Herode alijisahau, akasema na watu kwa sifa kubwa, watu wakapiga kelele, sauti yako ni kama ya Mungu. Mungu ulikasirika, akafa pale pale. Zoeleki kamwe. Mwengine alijisahau, akafurahi kupitiliza, akatumia vyombo vya hekalu kunywea vilevi. Mungu ulikasirika, ukatawanya ufalme wake, ukawapa wengine.
Jehova hauzoeleki kamwe.
Sisi ni nani kwako? Binadamu ni mavumbi. Miaka ya mwanadamu sasa ni 75 tu, akizidisha hapo ni kwa neema. Sisi ni nani kwako? Sisi ni vitukutu katika wazee waliotangulia. Wewe ulikuwepo na bado utakuwepo. Binadamu ni upepo. Mungu ni rafiki mzuri sana, lakini una mipaka yako. Mtu akivuka mipaka unampoteza kabisa. Nisaidie Mungu nisitumike kwa mazoea. Mimi ni chombo, mtenda kazi ni wewe. Sauti nzuri mwenye nayo ni wewe. Nyimbo nzuri mwimbaji ni wewe. Sijui kuhubiri, muhubiri ni wewe. Siwezi kuponya, mponyaji ni wewe. Rohi, Rohi, Mesaya, Rohi, Rohi. Wewe uliumba lakini hujaumbwa. Huna idadi ya siku, miaka, hata miezi. Uongozi wako Mungu hautaki kupiga kura, maana hakuna anayeweza kubeba nafasi yako. Umemkataa Kaini, umependezwa na Habeli. Umechukua ukubwa wa Esau umempa Yakobo. Unaweza tumia mtoto wakubwa washangae. Samueli tangu akiwa mtoto mdogo mpaka nazeeka hakuwahi kukuzoea. Daudi tangu akiwa mtoto mdogo mpaka nazeeka hakuwahi kukuzoea. Kuna watu wako hapa walianza na wewe wakiwa vijana wadogo, mpaka sasa ni wazee, bado unawashangaza. Baba, hauzoeleki kamwe. Wewe unatisha,
Unashangaza Yesu, hauzoeleki kamwe.
Jehova hauzoeleki
Subscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Jehova, hauzoeleki kamwe. Ai, unatisha. Jehova, hauzoeleki kamwe. Ai, unatisha. Jehova, hauzoeleki kamwe.